Tendo la ndoa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Huwezi ukamzuia au kumrestrict mchezaji kutofanya tendo la ndoa, kwa sababu wachezaji wana wake zao, wana familia zao. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wachezaji wetu wanatakiwa tu wapate elimu tu zaidi, ni kwamba je, hili tendo analifanya kwa wakati gani na kwa muda gani, unaona? Na utakuta wenzetu ambao wamelielewa hili somo, hata lile zoezi la kusema timu kukaa kambini siku nyingi, timu nyingi zinakaa kambini siku nyingi, siku 3, siku 4 kambini kabla ya mechi, kwa sababu ya kuogopa ile swala. Lakini kama mchezaji atakuwa anaelewa kwamba atajitunza au labda ataweza kufanya tendo la ndoa mara moja tu, unaona, kuweza kujiandaa na mchezo, sidhani kama hilo ni tatizo. Huwezi kumpangia mwanadamu kwa bwana wewe kwa wiki ufanye tendo la ndoa mara fulani, hapana. Ni sehemu ya maisha. Ni sawa kama vile vile kama mama mjamzito anapopata ujauzito, ni sehemu ya maisha, sio ugonjwa. Kwa hiyo muhimu ni kwamba hakuna kusema kwamba ni mara ngapi, ila ni kusema kwamba wachezaji wetu wanatakiwa waelimishwe kwamba unapokuwa unafanya tendo la ndoa mara kwa mara au kwa mara nyingi, unaweza kupunguza nguvu zako mwilini, unaona. Kwa hiyo ikakufanya wewe usiweze kucheza vizuri. Lakini utakapojitunza au utafanya tendo la ndoa kwa taratibu fulani, unaweza kushiriki vizuri. Kwanza inaondoa msongo wa mawazo, stress, unaona. Na kwanza vile vile tendo la ndoa linamjenga mchezaji kujiamini. Kwa hiyo sasa huwezi kumrestrict mwanadamu kwa hilo swala tendo la ndoa, au huwezi kumpangia, ila inatakiwa yeye mwenyewe aelewe kwamba ana jukumu gani na anapaswa kuwajibika vipi katika kucheza mpira wake.